Kuhusu mambo ya 2017, kuhusu mambo ya 2022, mimi nataka niwaambie hivi, wana Jubilee, ya muhimu kwetu sisi sasa ni kuhakikisha ya kwamba 2017 tunashinda hiyo uchaguzi with 70 plus 1. That is our focus. Tunaelewana? Ile ingine kule mbele ni mapenzi ya Mungu. Hapa ni sisi kujikaza. Ama namna gani? Nimesikia mumeongea juu ya deni. Wacha mimi niwaambie, deni sio nyinyi mko nayo. Deni ni yetu sisi zote kama Wakenya. Na deni ni deni ya urafiki na undugu na umoja ya watu wote wa taifa letu la Kenya. That is the debt we all have. That is the debt every Jubilee member has. The debt of friendship and brotherhood and unity of all the communities of our great country Kenya. Kwa sababu kila jamii, kila sehemu ya Kenya na kila dini iko Kenya hii, sio kwa bahati mbaya, sio kwa makosa, ni kwa sababu Mungu amependa na amepanga iwe hivyo. Ni kweli, si kweli? Si sote tuko Kenya hii kwa sababu ni ya mapenzi ya Mungu jameni? That is what we need to do. And that is where we should be focused on delivering. President Kenyatta na sisi wote na Jubilee hatuna candidate wa kiti chochote. Ile mwenye atapatiwa bendera ya Jubilee kupeperushwa, tutapatiwa na wananchi wa Jubilee, wanachama wa Jubilee. Na sisi tumesema ili kazi hiyo iweze kuwa ya kweli na hakuna dosari, mambo ya nomination ya Jubilee tumepitisha juzi, na Governing Council itasimamiwa na tume ya uchaguzi ya Kenya, IEBC, ndio kila mtu apate haki yake.